Ninashindwa.
Leo nimekuja kwako, naomba unipiganie ulivyowapigania wana wa Israeli
Leo nimekuja kwako, naomba unipiganie ulivyopigania wana wa Israeli
mbele ya Ben-Hadadi. Leo naomba unipiganie. Fungua moyo wako, mwambie Bwana, nipiganie, nipiganie katika hili. Nasikia nguvu ya Mungu ni nyingi hapa kwenye haya madhabahu. Ninasikia uwepo wa Mungu ni mwingi hapa. Alalabaraladadesh maskranaba masetanabosh ligrade sokrahadagabeshada. Uweza wa Mungu. Kuna watu hapa, si kwamba ulikosea ndio hauko kwa ndoa. Kuna mtu tu tayari aliamua. Shatayalaba ligades abayalada barabala bajeketesh. Saidieni watu washa wote. La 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 la. Baba, ninajua umeniita na kila nikiomba siku zote unanisikia. Kwa ajili ya lisaa hili Baba, sikia maombi yangu kwa ajili ya wanao hawa. Sikia maombi yangu kwa ajili ya wanao hawa. Baba, jina lako limedharauliwa kwa sababu ya umaskini wao. Jina lako limeonekana haliwezi kwa ajili ya umaskini wao, kwa ajili ya mateso yao. Lakini kuanzia leo Baba, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati. Ninatuma moto sasa. Rabaya lada te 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 te. Ninatuma moto kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Rush! Tatala barabatesh. Ukatoka kale edebeshada lesobrihida bande lemosata ligraske shabra la bande sitate la ba resete de bete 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 lekete shata lekebarate shete bele rahada liskobra ligaba lebande kosata matela koskebra sekeraba shatatos pepelaga nandelebra susaligraha mekatete legebele jalbraska tatalaba ledebe yatala we yeshatala. Achiliwa, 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 achiliwa. Tatala, tatala daba. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Achiliwa, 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 achiliwa. Larebesha, lebraha, lebraha, lebraha. Kila uchawi uliotumika, kila madawa yaliyotumika, mizimu iliyotumika, sadaka iliyotumika kufunga maisha yako leo, leo, rakatata labayadas. Sadaka zote, sadaka zote zilizotolewa wakitumia jina lako, wakitumia jina lako, maneno walioongea kwenye madhabahu zao, maneno walionena, ya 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 ya, maneno waliosema ya kwamba hutazaa, hutapata watoto, hutapata kazi, hutaendelea, maneno waliongea inafutwa. Yalaba, yalaba, rebelegesh, bayaladosh, pralegoseta, ligrasko bahande. Maneno walionena kwa maisha yako yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Kuna mtu uko hapa, kuna mtu uko hapa, uliwasikia wakiongea, uliwasikia wakiongea. Ni nani huyu ambaye Sikia wakiongea waziwazi kwa masikio yako, labda ni mama mkwe, labda ni baba vyaa, labda ni ndugu wa mume wako, labda ni watu wa familia, uliwasikia wakiongea, maneno yao inafutwa, maneno yao. Saidia hapa sasa hapa. Le raba ya ba ya ba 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 ba. Relege sadaba. Zita ya labos. Leo ningekuwekelea mkono, lakini Baba anasema ametuma malaika anawekelea mikono mwenyewe. Ningewekelea mikono kila moja, lakini anasema ninawekelea mikono mwenyewe. Ndio huyo, ni wewe, ni wewe, ni zamu yako. Mkono ndio huo. Malaika ameweka mkono juu yako, juu ya biashara, juu ya ndoa yako. Malaika ameweka mkono, ameweka kwa huyo, huyo pia naye, hata huyo, hata huyo naye, huyo, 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 huyo naye, huyo hapa naye amewekelewa mkono, huyo, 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 yule naye pia anawekelewa mkono. Malaika anaweka mkono tu hapa, anaweka mkono kwa tumbo, kwa kifua, kwa kizazi. Oh, ndio huyo, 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 hata huyo naye pia. Aya, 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 aya. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anawekelea mkono. Ehe, ehe. Hata huyo, ni zamu yako, na wewe pia wekelewa, na wewe wekelewa, na wewe pia wekelewa mkono, na wewe pia wekelewa mkono. Shatalabarabadabatesh. Wekelewa mkono na wewe pia na malaika. Inua mikono yako juu. Leo kuna kitu nakifanya kwako. Hii ibada ambayo inafanyika kwako ni ya kukufunga mwili wako, nafsi yako na vitu vyako vyote. Hakuna mkono wa adui utakuwa na nguvu juu yako tena. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Nikisema moja, utavuta pumzi ndani, alafu utatoa. Hii pumzi unaovuta, it is the power of the Holy Spirit. Roho wa Bwana yuko kwenye hii anga hapa. Utatoka hapa na misuli isiyokuwa ya kawaida. Kama Ahabu alipigwa magoti na adui zake, unatoka hapa na nguvu za kupigiwa magoti na watesi wako. Funga macho yako, inua mikono yako kutarajia hii nguvu ije kwako. Nikisema moja, vuta pumzi ndani tu, alafu utoe. Unapovuta, unavuta nguvu za Mungu, unatoa kushindwa. Moja, toa. Mara ya pili. Yalabarabasatayaba. Kuna mlango wa kwanza umefunguka, mlango wa pili umefunguka. Mara ya tatu. Ehe. Mlango wa tatu umefunguka, vifungo vya tatu vimekatika. Mara ya nne, mara ya tano, la. Mara ya sita. Inua mikono yako juu vizuri sasa. Mara ya saba. Receive the power. Pokea na wewe hiyo nguvu niliyosema ndio hiyo. Utabaki wa kawaida. Utabaki wa kawaida. Receive the power. Power, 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 power. Le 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 la. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu hapa unasema sijui nifanye ama nisifanye, kwa sababu mchungaji bado hajaongea. Ninauona moyo wako. Kuna mtu unatamani kumtolea Mungu dhabihu kusema kwamba kuanzia leo Nimededicate my enemies. Kila hatua watakaoichukua, macho ya Bwana itakuwa inawaangalia. Na kuna mtu unasema, mchungaji, natamani nitoe dhabihu lakini sijui kama ni sawa ama si sawa, maana pastor hajaongea. Vile unasikia roho yako inakuhimiza kufanya, fanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya wanao wote hawa. Najua kuanzia leo umeachilia nguvu ndani yao na adui amekomeshwa. Kuna hawa ambao wanatamani kuja na dhabihu mbele zako kwa ajili ya ujumbe wa leo. Zipokee dhabihu zao, na kupitia wanapokutolea Bwana, sababisha watesi wao kila hatua watakayoanza kuichukua, nguvu zako zikawakamate. Sababisha maadui zao wakapiga magoti mbele zao. Na kuanzia leo naachilia tambarare mbele yako. Kila mamilima inawekwa tambarare, mabonde inajazwa. Nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. You are free. Unaweza rudi kwa nafasi yako.